Mazingira haya ya chuo ambacho ni cha Mzumbe, upande huu kuna chuo cha Mzumbe, upande huu kuna chuo ambacho kiko kwenye eneo la Roma, na upande wa pili napo pia kuna chuo. Yaani haya yote haya ni mazingira ya vyuo. Lakini Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwa maana huyo ndiyo uzima wako. Sasa katika tathmini yangu, kwa mujibu wa andiko hilo la mshike sana elimu, nikafikiri kwamba hivi tunapoambiwa tushike sana elimu, tumeambiwa tushike sana elimu hii ambayo wanasoma hawa watoto zetu wa hivi vyuo. Nikiangalia kwa haraka haraka kwa tathmini zangu za kiundani, katika mazingira ambayo yanaongoza kwa uharibifu, kwa ubaya au kwa uovu, basi ni mazingira ya vyuo. Mazingira ya vyuo ndio yanayoongoza kwa uovu, kwa maana elimu yetu ya Kiafrika nadhani ina misingi mibovu, yani ina misingi isiyokuwa na maadili. Nimepita maeneo ya chuo cha hapa, nimepita chuo cha hapa cha Mzumbe, nimekuta dada zetu wengi ndio wanaongoza kwa uvaaji wa hovyo. Yaani ukisikia uvaaji wa hovyo, basi jaribu kutembelea maeneo ya vyuo. Maeneo ya vyuo utakutana na uvaaji mwingi wa ovyo, yani dada kuvaa nguo ambayo imebana makalio huku nyuma, yeye anaona ndio staili ya maisha. Sasa hivi elimu ambayo Biblia ilisema tushike sana elimu, tushike sana elimu kama hii wanaosoma dada zetu hao, wanaosoma vijana wetu hao, ambao kama vijana ukimwona kijana unakuta amevaa nguo tu fulani ambayo yani haieleweki, yani ni nguo iliyokatwa katwa, utafikiri alikuwa anakata na kisu. Sasa hivi mimi najiuliza kwamba elimu tuliyoambiwa tushike elimu kama hii ya dada zetu wanaovaa mavazi ya hovyo kama hawa. Mimi nadhani elimu tulioambiwa tushike iliyo na uzima wa kweli sio elimu hii. Hii ni elimu tu ambayo inawacha dada zetu wamechoka na anavaa nguo za hovyo, wamejizira kwa ujumla wake, wanasoma lakini wakiwa wamejizira. Lakini elimu ambayo ulipaswa kushika ni elimu ya neno la Mungu itakayokufanya uwe salama kipindi chote kikubwa. Kwa hiyo mimi nakusii ukiwa mwanachuo, hebu hatukatai kusoma elimu hii ambayo wanasoma ndugu zetu hawa, wadogo zetu, dada zetu, lakini tungesoma na elimu ya Biblia. Nadhani ukisoma elimu ya Biblia kiundani kabisa, haiwezi kukufanya ukavaa nguo za kubana makalio, haiwezi kukufanya ukavaa nguo za hovyo. Ungekuwa na elimu ya Mungu, nadhani usingefikia huko staili ya kuvaa nguo za hovyo kama hizo, nguo ambazo yani hata mzazi mwenyewe akipita akikukuta umevaa nguo kama hizo, mimi nadhani hawezi akajisikia kwamba wewe ndio mtoto wake. Kwa hiyo tungesoma elimu ya Biblia ingetufanya tukawa salama na tukawa na uzima huo ambao Mungu alitaka tuwe nao. Kwa hiyo mimi tathmini zangu ndo hizo ambazo nimetathmini katika mazingira haya. Dada zetu, vijana wetu ndio wanaongoza kwa kuharibika, yaani wanasoma lakini wanaharibika. Kwa hiyo mimi nawahusia vijana au mabinti wangerudi kwenye msingi wa Biblia. Huo ndio msingi wa maisha hasa ambao Mungu alitaka tushike. Nadhani niishie hapo, tutakutana wakati mwingine katika vipindi vinavyofuata. Amen.